Suala la kuwa na maelewano kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kwa upande wa dada wa taifa Mange Kimambi, anaona ni swala ambalo kwake hali make sense kabisa, ni swala ambalo halipaswi kufanyika. Kwanza kwa upande wake yeye akiwa kama mbea, lakini pia kwa upande wa content creators, bloggers wote, hii ni hasara kubwa sana ambayo inaenda kutokea. Lakini zaidi amegusia kwamba ni hasara kubwa pia kwa Harmonize kwa sababu inaonyesha kama vile amesurrender kwa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameweka cover mbili. Cover ya kwanza ikiwa negative sana ambayo inasomeka kama ifuatavyo: video Harmonize amshishia Dai kichapo, amshushia Dai kichapo. Of course amekosea kuandika hapa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize amshushia Dai kichapo, huku Harmonize akiwa na smile kwenye picha. Alafu cover ya pili ukislide imeandikwa kwamba video Dai na Harmonize wapata chai pamoja. Hizi ni slides mbili ambazo kaziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu kwenye caption ndio kaandika ujumbe mrefu sana ambao unamaanisha kwamba kupatana kwa Harmonize na Diamond Platnumz ni hasara kwa bloggers, lakini pia ni hasara kwake yeye na Harmonize haswa ndiye ambaye anaenda kuathirika zaidi ikiwa wawili hawa watakuwa wako poa. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media tunadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari aina mbalimbali. Unaweza kuagiza sasa gari yako kupitia Mtash Motors, ukatoa kiasi fulani, alafu gari yako ikifika unamalizia, unachukua ndinga yako. Wa follow Instagram unapatikana kama mtashi_motors ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanamiliki magari nchini Tanzania. Kwa sababu hiyo ndiyo mission ya Mtash Motors. Sasa kwenye caption ya slides mbili ambazo nimekusomea hapo awali, caption yake inasema kama ifuatavyo: kati ya hizo banners mbili, unadhani bana ipi itatrend na kuleta traffic zaidi? Hiyo bana ya kwanza ingefanya app ijam, yani hiyo siku ningeweza kutembea na 1 billion. Hiyo bana ya pili ingeleta hela ya kubadili mboga na kuweka mafuta kwenye gari tu. Yani ni hivi, watu hawalipii positive. Umeelewa? Happy uplifting news hata siku moja. People will only pay to read negative toxic news. Kwa kifupi ni kwamba negativity and toxicity sawa sawa na money, yani unapata pesa. Alafu positivity sawa sawa na poverty, yani umasikini. Mange anaendelea kwa kuandika, no one wants to see all that positive crap. It's boring. Yani watu hawataki kuona mkiwa fresh, inaboa. Hawa viumbe kupatana is real bad business kwetu bloggers, na pia ni bad business kwake Harmonize. Harmo alitakiwa akomae na beef ili aendelee kutrend, huku kupatana atapoa na kupoa na kupotea kama mwenzie Rayvanny. Rayvanny aliamua kutoka Wasafi vizuri in good terms, ila ikamcost a lot career wise, maana kapotea kapoa kama mkojo wa pweza. Ila Rayvanny angetoka Wasafi kibabe we nao angekuwa anashindana na ustaa na Kiba. Watu wanapenda kushabikia mabeef na negativity. Kwenye huu upatano wa Harmo na Dai, aliyeshinda ni Dai. Kwanza inamuondolea mtu mwingine wa kushindana naye, pili inamuondolea hatari ya Harmo kwenda kusapoti Crown FM. Kwa maana kwa mujibu wa Mange, Harmonize kuwa karibu na Diamond Platnumz basi hawezi kuisapoti Crown FM. Lakini Harmonize ameisapoti Crown FM, aliposti kupitia Insta story yake, hata kwa upande wa Alikiba pia aliposti. So upande wa Harmonize yeye anataka kustay in positive way, yani apatane na Alikiba, apatane na Diamond na kila mtu ambaye ana tofauti naye aweze kuwa naye sawa, mambo mengine yaendelea. Of course ina faida na hasara, lakini mpaka mtu aweza kuamua hilo, basi anataka moyo wake uwe safi. Sometimes unaweza kuwafurahisha watu, watu wakamake hela, watu wakawa na furaha kuona wewe uko na beef na mtu fulani, lakini ndani ya moyo wako wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinakutafuna. So kwa Mange Kimambi yeye anasema kwamba haipi 100%, haipi heko upatano huu kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Anasema kwamba wangeendelea tu kuwa na beef ili Harmonize aweze kunufaika, lakini pia bloggers waweze kunufaika. Drop comment yako hapa chini. Naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter inapatikana kama Rick Media TZ.